Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitaweza kusaidia kwenye safari yako ya maisha hapa duniani. Usikubali kuolewa ukiona ndoto hizi na ishara hizi tisa. Unapoona haya mambo ndotoni, rafiki yangu, usikubali kuolewa kwa muda huo na mtu huyo. Ina maana kuna kitu hakiko sawa, kwa sababu ukienda kinyume na yale mapenzi ya Mungu aliyokuonesha, kuna possibility kubwa sana ya yale mahusiano au ile ndoa kuvunjika ndani ya muda mfupi. Kusoma Yeremia 29:1 anakuambia maneno haya ndiyo maneno ya waraka ambayo nabii Yeremia aliupeleka toka Yerusalemu kwa hao waliobaki wa wakuu waliochukuliwa mateka, kwa kuhani na kwa makuhani, kwa kuwa na kwa manabii na kwa watu wote ambao Nebukadreza aliwachukua mateka toka Yerusalemu hata Babeli. Kwa hiyo muda mwingine unaweza ujikute umechukuliwa mateka hujui, lakini huu waraka unahitaji uzingatie ili uweze kutoka kwenye kila mipango ya adui anayoipanga ila aharibu maisha yako. Watu wengi hapa duniani tumejikuta kwamba kila wakati, kila mahali na kila sehemu maisha yetu hapa duniani yanakuwa yanaharibika, ila hatujui yanaanzia wapi. Lakini kumbe Mungu ananena na sisi kupitia ndoto, lakini watu wengi tunapuuza. Nataka nikupe mfano mzuri kusoma kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 16. Mungu anatuambia ananena na sisi mara ya kwanza, mara ya pili, japokuwa watu hawajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi unapotujia watu kitandani, ndipo yafunua masikio yetu na kutufundisha yale anayotaka kutufundisha. Lakini pia ukisoma kitabu cha Hesabu 12:6 anakuambia akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitaongea naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono. Kwa hiyo Mungu njia kuu kubwa anazoongea na kila binadamu, au ni mwamini asiwe mwamini, ni ndoto na maono. Maono sana sana ni waamini, lakini wengi wengi Mungu huwa anaongea na sisi kupitia ndoto. Ndio maana Nebukadreza, Farao na watu mbalimbali kwenye maandiko, wengine walikuwa hawamchi Mungu, lakini Mungu anajifunua kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa wote. Kwa hiyo lengo la Mungu ni kutukomboa watu wote duniani bila kujali tumeshamwamini au hatujamwamini. Ndio maana Mungu anasema au Yesu anasema hakuitwa kwa wenye haki, bali alikuja kuwakomboa na kukomboa ulimwengu na kuwaita wenye dhambi. Kwa hiyo leo unapooneshwa, rafiki yangu, chukua hatua. Uwe ni muumini usiwe ni muumini, anza kumjua Yesu ni nani, anza kumfuatilia Mungu ni nani kwenye maisha yako, na wewe anza kufuatilia umetoka wapi ili uweze kuokolewa. Sasa hizi ndoto, rafiki yangu, usikubali kuolewa ukianza kuziona hizi. Amua kwanza, omba upate mwongozo wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Ndoto ya kwanza, ukiota mbuzi ndotoni. Unataka kuolewa, mara ghafla unaona mbuzi ndotoni, au mbuzi amepanda, amefungwa, au unashangaa umembeba mbuzi mgongoni. Hiyo yote ni ishara ya vifungo, ishara ya roho za uharibifu, ishara ya kukosa utulivu, ishara ya kukosa amani, ishara ya kukosa mwelekeo, ishara ya roho wa kichawi anayetumiwa kupitia mnyama kuja kuleta giza kwenye maisha yako. Lazima uchukue hatua ya imani, rafiki yangu. Lakini ndoto ya pili ni unapoota kuna mtu anakushawishi ndotoni. Mtu kukushawishi ndotoni ina maana ni ishara ya mtu anayetaka kuiba kitu kutoka kwako, taka kukupoteza, kutaka kukupeleka sehemu ambako haifai. Sasa unapoona unashawishiwa ndotoni, jua ni ishara ya adui kutaka kukupeleka kwenye mahusiano ambayo si sahihi. Kwa hiyo chunguza, anza kutafakari juu ya yale mahusiano na yule mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, ili usije ukajikuta unakuja kujuta baadaye. Lakini ndoto ya tatu, unapoota mtu fulani amekufa na wewe kabla ya kuoa au kuolewa, labda mlikuwa mna maandalizi ndotoni ya kutaka harusi, mara ghafla mtu fulani kafa. Hiyo ni ishara ya roho mbaya, ni ishara ya giza, ni ishara ya kuanguka kwa yale mahusiano. Ina maana Mungu anakuwa anakujulisha kwamba hata kama mtaoana, lakini baadaye yale mahusiano yatakufa au italeta madhara kwenye yale mahusiano. Lakini kitu cha nne, ukiota kisima kilichokauka ndotoni, unataka kuolewa au kuna mtu kwenye mahusiano na mpo kwenye michakato ya kutaka kuoana, mara unashangaa unaota visima vimekauka maji. Kukauka maji ni ishara ya kupoteza, ishara ya kukosa baraka, ishara ya kupoteza maji ya uzima. Ndio maana ukifuatilia kwenye kitabu cha Yohana 4:5 mpaka 10 tunaona yule mama aliyekuwa ni Msamaria anamwambia Yesu apewe maji ya uzima yasiyokauka. Kwa hiyo sasa unapoona kisima kimekauka, ina maana baraka kwenye ndoa ile haitokuwepo. Ndoto ya tano, unashangaa gauni la harusi limeibiwa. Unataka kuingia kwenye mahusiano au suti ya harusi imeibiwa. Hiyo ni ishara mbaya ya adui kuiba, kuteketeza, kuchinja na kuharibu. Ina maana ule mpango, ina maana hautokuwa na baraka. Sita, ukiota au ukiona ndotoni unamuona mwenzi wako. Ukiota ndotoni haumuoni mwenzi wako. Ukiota ndotoni haumuoni, sio unamuona, haumuoni ndotoni. Unashangaa kwamba mlitaka kufunga ndoa, unashangaa ghafla uko mwenyewe, au ghafla ulikuwa unamuona mara ghafla kapotea, au hujamuona ndotoni. Unashangaa ni kama unafunga ndoa mwenyewe, au unashangaa ndotoni uko na mtu tofauti kabisa na yule ambaye unataka kufunga naye ndoa. Rafiki yangu, hiyo ni changa la macho. Ina maana Mungu anakuambia umefanya uchaguzi usio sahihi. Saba, ndoto ukiona unataka uache maandalizi ya harusi. Ukiota ndotoni unataka uache kabisa maandalizi ya harusi, au ugairishe au uhairishe au katilie mbali yale maandalizi ya harusi, au uache hiyo harusi, hiyo ni ishara mbaya ya kwamba kile kitu unacholenga kukifanya hakitozaa matunda. Lakini ndoto ya nane, ukiota umejikwaa ndotoni, unataka kuolewa au kuoa na unaota unajikwaa ndotoni kwenye jiwe, ina maana ni ishara kwamba utaanguka, ile mahusiano yataanguka, ule uchumba utaanguka, au chochote kile kibaya kitatokea, ili mradi yale mahusiano yavunjike. Lakini tisa na mwisho, ukiota mke au mume wako mtarajiwa amekufa ndotoni. Unapoona kwamba mpo kwenye mchakato wa uchumba, mara ghafla unaota mwenzi wako amekufa, hiyo ni ishara ya kupoteza, ishara ya kukosa focus, ishara ya kushindwa kufanikisha lile lengo. Lakini pia inaweza iwe ni ishara ya mauti baadaye, hata mkishaoana yule mtu ataondoka, au hata kama hataondoka basi yale mahusiano hayatofika popote. Ndio maana unahitaji kuomba ili Mungu akuchagulie mtu sahihi kuliko kwenda na hisia zako katika kufanya maamuzi ya kumpata mwenzi sahihi. Kumbuka Mungu hunena na sisi kupitia ndoto, kupitia maono. Sasa unapoyapuuza, ina maana unapuuza sauti ya Bwana. Najua kuna watu wengi wanakuambia usifuatilie haya, lakini haya ni mambo ya msingi ya kukupa platform ya kuomba, kwa sababu unapokuwa unaomba tu bila kujua uombee nini ni mbaya sana, kwa sababu hutolenga shabaha ya kupata matokeo. Lakini unapokuwa unaombea ndoto, ina maana Mungu anahitaji uchukue hatua. Watu wengi hatujui ndoto tunaoneshwa ili Mungu atupe platform ya maombi ya kuombea nini ili Mungu atimize nini. Ndio maana kipindi kile unashangaa Suleiman baada ya kuota moja kwa moja ikabidi aombee ile ndoto na ndoto ikatimia. Kwa hiyo kumbe ndoto haiji kwa ajili ya kukuchanganya, haiji kwa ajili ya kukudhuru, haiji kwa ajili ya kukuumiza, bali kukuokoa, kukubariki, kukufanikisha, na ili uwe mtu mkuu, nyota na aliyefanikiwa hapa duniani. Maombi yangu kwa Mungu dakika hii, naamuru kila mikono ya adui inayotaka kuharibu ndoa yako kufa katika jina la Yesu Kristo. Kila mipango ya mama mchawi au baba mchawi anayeingilia mahusiano yenu, au ndugu mchawi anayeingilia mahusiano yenu ili kuvuruga ndoa, kufa kwa jina la Yesu Kristo. Mwenzi wa kipepo, anguka kwa jina la Yesu Kristo. Fungua mdomo na omba, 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 omba katika jina la Yesu Kristo. Naenda kinyume na kila mipango ya adui, naenda kinyume na kila mharibu mahusiano, naenda kinyume na kila mikono ya adui na kila pando lisilopandwa na Bwana. Anguka kufa, anguka kufa katika jina la Yesu Kristo. Amka uombe, amka uombe. Kataa kila roho ya kuzuia mahusiano yako, kataa kila roho ya kuleta giza kwenye mahusiano, kataa kila roho ya kukunyima ndoa, kataa kila roho ya kukufunga usipate mwenzi, kataa kila roho ya kukuletea wapenzi wa kipepo Kataa kila roho ya kuleta mahusiano ya kishetani. Kataa kila roho ya kuleta uchumba wa giza kwenye maisha yako. Kataa katika jina la Yesu Kristo. Sema, Ee Roho Mtakatifu, naomba uniongoze nipate mwenzi sahihi. Naomba hekima yako, naomba maarifa yako, naomba roho ya utambuzi ya kutambua yupi sahihi na ambaye si sahihi. Ambaye si sahihi aanguke na kuanguka, atoke na kukimbia, lakini aliye sahihi aje kwa speed na tuoane kirahisi, tufunge ndoa kirahisi na tukutukuze Mungu kirahisi katika jina la Yesu Kristo. Baada ya maombi hayo, wewe amini kwamba umefunguliwa. Unachohitaji hapa sasa hivi, samehe wote waliokukosea, uwe tayari kuomba rehema kwa Mungu, uwe tayari kuacha dhambi, uwe tayari kujitakasa mbele ya Mungu, uwe tayari kutembea na uwepo wake, ili Mungu azidi kukusaidia na kukuongoza katika njia ambayo itakuwa ni salama na mahusiano yako yalete matokeo makubwa na mwisho kwa furaha na amani na mwenzi wako. Mimi maombi yangu kwa Mungu, mahusiano yako yawe ya baraka, giza lianguke katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, usiache kutuma maombi 12. Tunapokuwa tunaomba kila wakati, kila muda, kila saa, tunahakikisha na wewe maombi yako tunayaweka na Mungu anawajibu wote wanaoombewa kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia nataka nikufundishe na nikukumbushe, usiache kutafuta vitabu ambavyo vimewafungua mamilioni ya watu, wenye mapepo yameondoka, wenye vifungo vimevunjika, wenye giza limeondoka, wenye kutaka mafanikio wameanza kuyapata. Vitabu vipo, ni vitabu 60 sasa vipo vya kiroho, vya ndoto, vya kuvunja na kuharibu kila nguvu za adui. Lakini pia vipo vitabu vya mahusiano yako na namna ya kuwa tajiri na kufanikiwa kirahisi. Mungu azidi kukupa neema na Mungu azidi kukupa kibali maisha yako yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.